Wa mashabiki wa Young Africans kutokea jijini Dar es Salaam, kutokea Dar es Salaam Tanzania, zaidi ya kilomita 3000 wamesafiri miamba hawa kutokea Dar es Salaam mpaka hapa Pretoria, Afrika Kusini. Kilichofanya wafanye hilo ni mapenzi ya timu yao ya Young Africans, shauku ya kuwa nyuma ya timu yao ya Yanga katika mchezo wa robo fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Safari hii ndefu kabisa kuja Pretoria kwa basi ni msanii maarufu mashuhuri sana Fobi, mtu wa mpira kabisa, shabiki kindakindaki wa Young Africans, ametua rasmi kwa Madiba, ametua rasmi Pretoria. E bwana, poleni kwa safari na hongereni pia.
Nashukuru sana.
Hebu niambie safari ilikuwaje kwanza kwa ufupi?
Nime experience vitu vingi sana, to be honest. Mimi kama mwanamuziki au mchezaji, kitu nilicho experience natamani watu waige. Kama kutakuwa na safari yoyote ya kwenda sehemu yoyote ya kisoka, sitosafiri tena kwa ndege, nitasafiri kwa basi. It doesn't matter ni umbali gani, lakini tuna enjoy vitu vingi sana, vituo vingi, yani vibe ni jingi sana njiani. Watu wanapenda sana timu zetu, watu wanaipenda sana Tanzania. Na mimi nimebeba hii bendera kila sehemu, watu walikuwa wananiomba kupiga picha na bendera. Kwa hiyo tunaishukuru pia serikali kwa kutusafirisha, kwa kutusaidia kitu kama kila. Asante sana Mama Samia, lakini pia Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Ndumbaro, Mwana FA, lakini pia Gerson Msigwa. Tunawashukuru sana, safari imekuwa nzuri na tunamshukuru Mungu tumefika salama. Asante pia Azam TV.
Hongereni sana.
Naamini watu wa Tanzania wataenjoy soka la kesho.
Sana Mwenyezi Mungu, tumeweza kutoka Dar es Salaam salama na tumefika salama. Lengo lilotuleta tunatarajia sasa kulianzia kulifanyia kazi kuanzia sasa, maana tumekwisha fika Pretoria. Sisi tumejipanga, tumeangalia namna ambavyo timu yetu ilivyo, tumeangalia Mamelodi walivyo, tumeangalia mechi yetu ya kwanza, tumeona tuna nafasi kubwa sana kuweza kufuzu. Kikubwa.
Wenu kuja kwa ajili ya kuiunga mkono timu yenu, kuja kuwaunga mkono wachezaji wenu, na nataka niwaambie sisi tuko tayari kwa ajili ya mapambano na kuongeza na nguvu yenu, basi nguvu itakuwa kubwa sana.
Kwanza kabisa pia niwapongeze kwa uzalendo ambao umeuonyesha, uzalendo mkubwa. Najua kwamba safari ilikuwa ni ndefu na ni ngumu. Tulikuwa tukiendelea kufuatilia njiani mlipokuwa mkienda mkija katika safari yenu, na tumeona jinsi ambavyo mlivyokuwa na ari na morali mkubwa na jinsi ambavyo mmejitoa. Najua kwamba Watanzania wengi wangependa kuwepo katika safari hii, lakini nyinyi ambao mmebahatika, tunasema kwamba Mungu amewapendelea sana, na tunashukuru sana kuungana nanyi pamoja na Watanzania ambao wako hapa Afrika Kusini.
Ya Kusini. Sisi kama uongozi wa TFF tuko hapa kuhakikisha mchezo wa kesho unakuwa mzuri, na tulicholeta zaidi hapa ni kupata ushindi. Kwa naombeni msapoti timu yetu, kesho tuondoke na ushindi. Tunaporudi Tanzania tunaenda nyumbani tukiwa tayari tumeingia nusu finali. Na